Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezaji wa Yanga Sports Club raia wa Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Mukoko Tonombe ameweza kuibuka mchezaji bora kwa mwezi wa 10, lakini pia na kocha CEDRIC Kaze raia wa Burundi ambaye ndio kocha mkuu wa klabu ya Yanga naye ameibuka kama kocha bora kwa mwezi wa 10. Ni moja kwa moja nikupeleke kwenye taarifa ya bodi ya ligi wakati wakielezea jinsi gani Mukoko Tonombe aliweza kuwa mchezaji bora kwa mwezi wa 10, lakini pia na kocha wa Yanga raia wa Burundi, pia na yapi ambayo yameibuka mara baada ya kocha huyu lakini pia na mchezaji huyu wa Yanga kuibuka kama watu ambao wamefanya kazi bora kabisa kwa mwezi wa 10. Nitaanza na taarifa ya bodi ya ligi lakini pia na yale yaliyoibuka kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia bodi ya ligi Tanzania ni kwamba kiungo wa Yanga ya Dar es Salaam Mukoko Tonombe amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba msimu huu 2020-2021. Mwezi huo wa Oktoba Yanga ilicheza michezo minne ikiwa ndiyo timu ambayo ilishinda michezo yake yote na kupambana kutoka nafasi ya tatu hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Vodacom inayoshiriki timu 18. Yanga ilizifunga Coastal Union magoli 3-0, lakini pia na Tanzania Prison bao 1-0, huku pia ikifunga KMC FC bao 2-1 na Biashara United bao 1-0, ambapo Mukoko Tonombe alitoa mchango mkubwa katika ushindi huo ikiwa ni pamoja na kufunga bao moja dhidi ya Police Tanzania. Mukoko alishinda washambuliaji wa Azam FC Prince Dube na mshambuliaji wa Gwambina FC Meshak Abraham alioingia nao fainali, ambapo Dube aliongoza Azam kubaki kileleni baada ya kuvuna pointi 10 katika mwezi huo, ikishinda 3 na sare 1 na kupoteza 1, huku mshambuliaji huyo akifunga mabao 3 na akatoa pasi 3 na za usaidizi wa mabao. Huyo ni Prince Dube, lakini Mukoko Tonombe ameibuka kuwa mshindi na amewashinda hao ambao nimekutajia. Kwa upande wa Meshak aliongoza Gwambina kupata pointi 8 ikishinda michezo miwili na sare 2 na kupoteza 1, ikipanda kutoka nafasi ya 17 hadi 14 akifungia timu yake mabao 4. Huyo ni Meshak, lakini aliyeibuka na ushindi ni Mukoko Tonombe. Lakini pia upande wa CEDRIC Kaze, kocha mkuu wa Yanga raia wa Burundi, iko hivi. Kocha wa Young African ya jijini Dar es Salaam CEDRIC Kaze amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Oktoba msimu huu 2020-2021. Kaze aliwashinda Aristote Asioba wa Azam FC lakini pia na Francis Baraza wa Biashara United, ambapo Kaze aliongoza Yanga katika michezo mitatu na kushinda yote. Yanga chini ya Kaze ilizifunga Polisi Tanzania, KMC na Biashara United na kupanda kutoka nafasi ya tatu hadi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom. Aba aliongoza Azam kushinda mechi 3 na sare 1 na kupoteza 1, na Baraza aliongoza Biashara United kushinda michezo mitatu na kupoteza miwili ikipanda kutoka nafasi ya 7 hadi ya 4. Hizo ndo takwimu ambazo zimeweza kuwabeba Kaze kuwa kocha mkuu kwa mwezi wa 10, lakini pia na Mukoko Tonombe kuwa mchezaji bora kwa mwezi wa 10. Jambo ambalo kidogo watu wanasema kwamba wanajiuliza imekuwaje kwaje kuna wachezaji kama Prince Dube wamefanya vyema kabisa kwa mwezi wa 10 lakini hawajaweza kushinda. Imekuwaje huyu Mukoko Tonombe anashinda? Ni David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka East Africa Television. Yeye anasema hivi, tusaidiane kushangaa. Mukoko Tonombe ndiye mchezaji bora wa VPL mwezi Oktoba. Mechi 4 kafunga bao 1. Yanga ilishinda mechi zote. Kawashinda Prince Dube wa Azam ambaye kafunga mabao 3 na assist 3 katika mechi 4. Azam walishinda mechi 3 wakipoteza 1 na sare 1, ikiendelea kuongoza ligi. Mwingine aliyepigwa ngwara na Mukoko ni Meshak Abraham wa Gwambina. Meshak alifunga bao 4 katika mechi 4, Biashara walishinda mechi 2 na sare 2. Hiki ni kipimo cha mchezaji bora. Kinapimaje ubora wa mchezaji? Mbona leo England kocha ni Nuno wa Wolves na mchezaji bora ni Son wa Spurs. NB, ukiona hivi Mukoko ndio anaelekea kule kunako ati Ibra Kasuga. Haya ni maneno ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo David Kampista wa East Africa Television. Je, wewe unazungumziaje kuhusiana na Mukoko Tonombe kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 10, lakini pia na kocha wa Yanga CEDRIC Kaze kuchaguliwa kama kocha bora kwa mwezi wa 10? Je, kwa takwimu walizonazo unahisi ni kweli walifaa?